Hi guys, welcome back to my channel. Leo nitakwenda kuonyesha jinsi ya kushona gauni zuri kabisa kutoka kwenye gauni ambalo wewe hutolipenda. Gauni hili kama mnavyoliona ni gauni kubwa sana, ni kubwa ambalo mimi nilinunua kwa bei ndogo sana kwa sababu nilinunua kwa ajili ya kulalia, nilinunua mtumbani. Kwa hata wewe mwenyewe unaweza kwenda kuchagua magauni au nguo yoyote ambayo ni makubwa makubwa kwa bei ndogo kabisa na ukabadilisha lika gauni la gharama. Ili gauni mimi nitakwenda kulishona, nitavaa sehemu yoyote kutoka kwenye gauni la kulalia kwenda kuwa kwenye gauni la kutokea sehemu yoyote. Kwanza kabisa nitalikata huko kwenye shingo, nitalitoa na huko pembeni sehemu iliyoshona nitapakata, nitapatoa kwa sababu bado itabaki sehemu kubwa tu hata kama nikipakata. Baada ya hapo sasa nitakunja mara nne kama kawaida. Nadhani mnajua jinsi ya kukunja, maana tushakunja mara nyingi video zilizopita. Nitakunja mara nne kama mnavyoona hapo. Sasa vikunja vitambaa vyangu vyote viwili ili viweze kuwa vinne. Baada ya hapo kile cha nyuma nitakigawa mara mbili kwa ajili ya zipu, kwa nitakiachanisha na nitaanza kupima shingo yangu. Shingo kwa sababu tayari ipo, nitaisawazisha kidogo tu, ambayo upana nataka iwe na 3, kwa hiyo utapima 3, utaichonga vizuri. Ya mbele siku zote aga ni inashuka chini kidogo, kwa hiyo utapima. Alafu baada ya hapo sasa nitakwenda kupima bega. Bega ana 16, kwa hiyo nitagawa mara mbili ambayo itakuwa ni 8. Kwa hiyo nitapima kutoka kwenye shingo mpaka kuja huku, urefu wake 8. Kwa hiyo upana ule pale 8. Kwa hiyo hapo ni bega yetu. Kwa chini nitashusha kwapa. Kwapa na 9 kwa sababu ni bonge bonge kidogo. 9 yetu inaishia hapo. Tutanyosha hivyo. Usisahau kuichonga duara kwa sababu siku zote kwapa sio mraba, ni duara. Nitapima urefu kuja kwenye kitovu ambayo nitachora tumbo, ana 16, kwa urefu utaishia hapo. Alafu nitapima kuja kwenye hipsi, ana 20, urefu wake ni 22. Nitanyosha hapo. Nitaanza kupima kifua. Kifua chake ana 46, kwa hiyo nikigawa mara 4 ni sawa na 11.5, kwa 11.5 iko hapo. Nitaweka inchi 2 za kushonea ambazo ni hapo. Alafu nitafuata tumboni, tumbo na 40, ukigawa mara 4 inakuwa ni 10 ambayo ni hiyo. Tukiongeza inchi 2 itakuwa ni hapo. Baada ya hapo utanyosha chaki yako kuunganisha kutoka kwenye kifua kuja kwenye tumbo. Hips ya 50, ukigawa mara 4 ambayo ni 12.5. Kwa utapima 12 yako na nusu inapoishia. Ya kwangu inaishia hapo. Nitaongeza inchi 2 za kushonea zitakuwa hapo. Nitaunganisha alama zangu za chaki mpaka kwenye tumbo. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Kwenye bega usisahau kwamba kwenye bega unashusha nusu inchi, nishawaelekeza ndio maana hapa sijawaonyesha, kwa sababu bega siku zote huwa linashuka. Kwa hiyo mimi nikikata, baada ya kukata itaonekana hivyo kama inavyoonekana nguo yangu na urefu wake. Hicho ni kitambaa cha mbele kinavyoonekana, na vya nyuma vinavyoonekana ni hivyo vipande viwili. Teka alama sehemu ya zip, inaonekana kama hivyo. Kwa hiyo baada ya kupanga hivyo, naonyesha sehemu nitakayoenda kuishona. Nitapaunga huko mabegani.
Nitaunga kwa hapo juu na huko nitapaunga. Baada ya kupaunga, nguo yangu inaonekana kama hivyo. Nimeunga bega ndani, mnaona, na hilo ndo kwapa. Kwa kawaida kwapa huwa linashonwa kwanza, unaunga kifua, tumbo na hipsi, alafu baada ya hapo ndo unakuja unaweka na mkono ambapo umeushona peke yake, unaubandika hapo. Lakini mimi nataka nishone shortcut, sitaki kushona kwanza mkono wala kushona kifua, tumbo na hipsi, ila nataka niviunge kwapa na mkono pamoja, alafu nitamalizia gauni. Kwa hiyo nitakata mkono. Kwapa lake tulisema na 9, ila mimi nitaweka inchi 10 na ya kushonea inchi 1. Kwa hiyo nitapima inchi 10 hapo, nitaweka alama, na upana wa mkono wake ana 16. Kwa kigawa mara mbili itakuwa 8. Kwa mimi nitapima 8 hapo na moja ya kushonea, alafu nitachora cheki yangu kama hivyo, then nitakata. Baada ya kukata mkono wangu unaonekana hivyo. Kwa sasa kinachofuata nitakwenda kuunga kwapa langu na mkono kama ifuatavyo, na kuonyesheni hapa. Weka alama mkono katikati ya mkono, kama mimi katikati ni hapo. Kwa hiyo nitakwenda kuunganisha katikati ya kwapa na mkono huko, na huko nitaunganisha, na upande mwingine nitafanya hivyo hivyo. Baada ya kushona mkono na kwapa ya kuviunganisha, vitaonekana hivyo pande zote mbili kama panavyoonekana. Na baada ya hapo sasa ni zamu ya kuweka zipu. Nitapima zipu yangu urefu wake unapoishia na sehemu inayobaki nitapaunga. Mfano urefu wangu utaishia hapo, huko chini nitapaunga na hapo nitaweka zipu. Baada ya kuweka zipu, zipu yangu inaonekana kama hivyo panapoonekana hapo. Hiyo ndo zipu yangu. Kwa nyuma pataonekana hivyo kama panavyoonekana, na mbele panaonekana hivi. Baada ya taratibu zote, kinachofuata nitaunga mkono wangu. Sasa nitaunga mkono kutoka kwenye upana wa mkono kuja kwenye kifua. Kama mkono wangu upana wake ni 8, basi nitapima 8 napoishia. Nitaanza kushona hapo kwenye hiyo 8, nitashuka mpaka kwenye kifua. Kifua kiko hapo, nitapima kifua, nitashona, nitaunga kwenye kifua. Nitakuja nipime tumbo, nitaunga kwenye tumbo. Nitakuja nipime hips, nitaunga kwenye hips, na urefu wa hips nitatoka nao mpaka chini, na upande mwingine nitafanya hivyo. Baada ya hapo gauni letu linaonekana kama hivyo. Sasa chibonge wangu atavaa humo, atapendeza. Hilo gauni tena sio la kulalia, atavaa sehemu yoyote anayotaka, iwe sokoni, iwe wapi, unavaa gauni kama hilo. Asanteni kwa kunisikiliza, naomba subscribe na